Alright, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Daffy Update? Karibu tena mpenzi mtazamaji, niweze kukujulisha yale ambayo yameweza kujiri ndani ya taifa la Kenya. Katika dakika chache ambazo zimeweza kupita ama katika masaa machache ambayo yameweza kupita, kuna habari za kutisha ambazo zimeweza kutokea. Habari ya kwanza ikiwa kwamba Ruto on the spot as reports alleges how he has been securing government tenders through family business. Rais wa Kenya amewekwa on the spot ikiwa kwamba inasemekana kwamba amekuwa akipata biashara za kiserikali kutumia biashara ya familia, na ni kitu ambacho ni one of those things ambayo wanasiasa hawafai kufanya hata kidogo. Ili jambo limemharibia pakubwa, ikiwa kwamba hoteli yake ya Weston Hotel imejipata taabani, ikiwa kwamba watu ambao wana shares kubwa pale ni yeye, bibi yake pamoja na mtoto wake, na hii hoteli ya Weston Hotel inaaminika imekuwa ikipata tenders kibao tangu wakati ambao Rais Ruto aliweza kuchukua madaraka ndani ya serikali ya Kenya. Jambo la pili, mtazamaji wangu, ambao tutaweza kuzungumzia ni kuhusiana na situation ambayo iliweza kushuhudiwa siku ya jana pale kwenye Stanchart Marathon, ikiwa kwamba vikosi vya kiwanapolisi vilionekana kuwa na capacity kubwa sana pale, ikiwa kwamba hata water cannons zilikuwa pale, those police truck zilikuwa pale, na this was not hii si kawaida. During other Stanchart Marathons hakukwangi hivi, na tunavyozungumza hadi sasa hivi mtu ambaye alikuwa anahusika kuandaa maandamano ya Gen Z kupitia Stanchart Marathon, activist Boniface Mwangi, bado hajaweza kuachiliwa baada ya kuweza ama baada ya yeye kuwa abducted siku ya jana mida ya asubuhi. Jambo la tatu, mtazamaji wangu, ni kwamba Gachagua ameweza kutoa onyo kali kwa Ruto siku ya jana baada ya Gachagua kuattend a church service kule pande za Kiambu na Ruto kwenda pande za Uasin Gishu. Alipopewa nafasi ya kuzungumza, alionekana kutoa onyo kali kwa serikali yake Rais William Ruto, na bila shaka tutakuwa tunaangazia hayo yote. Zaidi ni kwamba Wakenya wameshtuka pakubwa baada ya security detail yake naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, inaonekana ni kana kwamba ameweza kupewa a part of his security. Inashangaza nini hasa ambacho serikali kiliona kikaamua acha tumpe Gachagua wana polisi kadhaa ama bodyguards kadhaa. Ni kati ya vitu ambavyo tutakuwa tunaangalia siku ya leo, na bila shaka natumai kwamba utaweza kuelewa kinagobaga kuhusiana na jinsi ambavyo taifa la Kenya linaendelea upande wa siasa kufikia sasa hivi kwa kuitazama hii video. Ni video ambayo mtakuwa na kujulisha mambo mengi kwa dakika chache, kwa hivyo hakikisha kwamba unakaa nami hadi mwisho. Hii ni Daffy Update, mahali ambapo tunakuletea matangazo ambayo ni latest, well detailed na well explained. Tunahakikisha kwamba hakuna habari zozote ambazo zinakupita. Kwa hivyo mtazamaji wangu, singependa nitumie muda mwingi kukuambia usubscribe. Kwa hivyo iwapo we ni mgeni, iwapo hii ndio mara yako ya kwanza umejipata ukitazama video kutoka hii channel, ama iwapo ulikuwa umesahau kusubscribe, road is to 20K subscribers. Tafadhali subscribe katika hii channel kwa kubonyeza alama iliyoko chini ya hii video, like hii video kwa kubonyeza kaalama ka kidole kalioko chini ya hii video, na pia baada ya kuitazama hii video hadi mwisho, pale kwenye comment section below niambie maoni yako ni gani. Zaidi eka alama ya notifications ikiwa on. Asante sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kufanya hivyo. Asante na shukrani za dhati kwa kila mmoja ambaye ameweza kujiunga nasi kwa kusubscribe. Wacha tuingie rasmi kabisa katika matangazo ya siku ya leo ambayo bila shaka yamekuwa kigonga vichwa vya habari. Karibu. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Daffy Update. Well, habari ya kwanza inaelezea kwamba Ruto ameweza kujipata on the spot kwa mara nyingine akizungumziwa kuhusiana na corruption dealings. For example, kupata government tenders kupitia mlango wa nyuma. You know, one of those things ambayo inakuwa imesemekana kwa wanasiasa ni kwamba hawafai kujihusisha. Iwapo for example kuna biashara ambayo serikali inataka ifanywe, au wanasiasa hawafai kuchukua zile biashara kwa sababu it will be seen as a way of misuse of office, kwamba wewe ndo unapeana kazi lakini wewe ndo unaifanya huko nje. So kuna kati ya kampuni zake Rais William Ruto ambapo baada ya uchunguzi imeonyesha kwamba hizi kampuni zimepata tenders nyingi sana za kiserikali tangu wakati ambao Rais Ruto aliweza kuchukua madaraka.
Ruto on the spot as report alleges how he has been securing government tenders through family business. With ousted Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua fighting for his position in the judiciary after being impeached by the Senate, the latest report now exposes how President William Ruto and his family has been securing government tenders worth millions of shillings. Just reason, millions of shillings. One of the things ambazo zilifanya Gachagua akawa impeached ni kwamba ilikuwa inaaminika alikuwa anatumia watoto wake ambao wamefungua kampuni mbalimbali kupata kati ya tenders za kiserikali. That was one of the grounds ambazo zilimuimpeach Gachagua. So if Ruto is also doing this, what will be done? As reported by Daily Nation, his disclosures ama disclosures in the Public Procurement Information Portal ambayo inatambulika kama PPIP show that Ruto's Weston Hotel is among entities that have won more government contracts since he ascended to power in 2022. Tangu Ruto aingie madarakani, katika mpango wa Public Procurement Information Portal PPIP inaonyesha kwamba hoteli yake Ruto ya Weston Hotel ni kati ya kampuni ambazo zimeshinda tenders nyingi sana katika taifa nzima la Kenya tangu wakati ambao Ruto aliingia madarakani. Na just to show you more about the company is that the first lady Rachel Ruto and daughter Charlene hold the majority of shares in the hotel. So hii ni hoteli yao. They are the biggest shareholders ama the majority shareholders. Na bila shaka it should be noted that the ousted deputy president Gachagua was impeached from office on 11 grounds. One of them being securing government tenders in a way that undermined the law. And nimekwambia pale mwanzo, if this was one of the reasons why Gachagua was impeached, should Ruto also be impeached ama mambo ya Ruto tunaiangalia in a different way? Several companies linked to the head of state and his family, including Martini Limited and the Dubai-based Premier Group Holding Limited, among others, are alleged to have secured lots of deals from the government tenders since Ruto and his administration ascended to power. Kwa hivyo it's not even one company, it's sio Weston Hotel peke yake. Kuna zingine kama Martini Limited, kuna Dubai-based Premier Group Holding Limited na zingine nyingi. Inaaminika hizi kampuni tangu wakati ambao Ruto aliingia uongozini zimekuwa zikipata kazi nyingi sana kutoka kwa serikali. Like si kawaida, haikuwa hivi kitambo. Zimepata kazi nyingi sana since Ruto aingia ofisini. So sijui maoni yako ni gani kuhusiana na that particular story, because if Gachagua alikuwa impeached juu ya mambo kama haya, how comes the president akifanya nobody asks? Sijui, mimi sina nguvu, because I think now this is a fight for the bulls. Yani mtu anatumia nguvu yake kumpiga mwingine, because I know these politicians also know this. Gachagua anajua kwamba Ruto anafanya hivi, but he can't do anything because hana nguvu. Well, tutaona jinsi ambavyo kutaenda. Mtazamaji wangu, katika habari ya pili ni kwamba siku ya jana kuna maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa, ikiwa kwamba yalipangwa na Gen Z, mahali ambapo ilisemekana kwamba watu walifaa wajitokeze katika hii marathon ya Standard Chartered ambayo ilikuwa inatambulika kama Stanchart. There was supposed to be a hashtag Occupy Stanchart. And during the morning, siku ya jana Sunday morning, the person who was arranging all these activities ambazo ama the program jinsi ambavyo itaendelea, he was abducted. I'm talking about Boniface Mwangi, and also as of this now still hajaweza kuachiliwa. So even after Boniface Mwangi being abducted, kulikuwa na heavy police presence during the marathon, something which was not the norm. In other Stanchart marathon, you barely see police more than, but this time round kulikuwa na water cannons, kulikuwa na police trucks, kulikuwa na anti-riot police, everything which police need to deal with demonstrations was there. Na watu walikuwa wanashindwa what's going to happen. So that just goes to show you the things which the government is doing just to make sure that demonstration doesn't erupt again.
Katika habari ya tatu, mtazamaji wangu, ni kwamba Rais Ruto ameweza kupokezwa onyo kutoka kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakati ambapo alikuwa anazungumza in a church service kule pande za Kiambu, mahali ambapo bila shaka alielezea kwamba what is being done on him, it's not fair, it's misuse of power, it's misuse of state machinery, and he sweared that God is going to fight for him. He might not be the DP, he might not have the money which the president has or the government, but he is sure that one day the truth will prevail. And katika hii kanisa utaona kwamba alikuwa amesindikishwa na kati ya supporters wake wakubwa ikiwemo watu kama akina Karungo Thang'wa, kuna watu kama akina Senator Methu na bibi yake pale pia alikuwa Wamuchomba, alikuwa Waititu. Ni kati tu ya watu ambao wameonyesha support yake kwa kutomwachilia in these hard times ambazo anapitia kutoka kwa serikali ya Ruto. Zaidi ni kwamba Gachagua security yake iliweza kuongezwa ama iliweza kurudishwa during the hospital time, wakati ambapo alikuwa pale Karen Hospital na akatoka, alielezea kwamba his security detail was removed and he was fearing kwamba maisha yake yanaweza kuwa kwamba yako hatarini. But as they are speaking today, it's believed part of his security imeweza kurudishwa, ikiwa kwamba ako na bodyguards kadhaa na watu wanamwangalia, just the special thing imerudi kidogo. And I don't know if that's something which he negotiated for or the government iliamua kumpatia tu out of goodwill, pengine waliona anateseka na wakaamua kumpatia. I don't know what led to Rigathi Gachagua receiving a part of his security detail. Katika habari za kufunga, mtazamaji wangu, ni kwamba mambo yameharibika baada ya Gathoni Wamuchomba kuzungumza kuhusiana na kile ambacho CS Ruto CS Alfred Mutua anafanya. Juzi Alfred Mutua posted something akielezea kwamba alikuwa ametafuta kazi nyingi sana za Wakenya, akawatafutia kazi kule pande za Saudi, Dubai, Qatar, na alikuwa anataka waende wafanye interview. Na Wamuchomba, Gathoni Wamuchomba amezungumza kuhusu hii story akimwelezea Mutua pamoja na serikali ya Ruto kwamba they shouldn't be so proud eti kwamba wanatafutia Wakenya kazi za nje. Nikizungumza maneno yake huku nikiwa nimenukuu courtesy of onekenyans.co.ke ni kwamba Member of Parliament Gathoni Wamuchomba criticizes government plans to send Kenyans abroad for jobs, huku nikiwa nimenukuu, "If we can correct thousands of people and all we can do is lump them up, put them on a plane and dump them in another country to go look for manual jobs, and these are people who have education. I feel that we have not been fair to Kenyans. As a government, we have failed and we are going to continuously fail if we do not change the setup of system in this country." This was like a wake-up call, just showing this CS and the Ruto regime kwamba they shouldn't be so proud at kwamba wanatafutia Wakenya kazi za nje in abroad countries, overseas countries, waende wakafanye kazi za mikono, while these are people who have studied in the university level, wako na maarifa ya juu, wako na elimu. It's so sad kuona kwamba mtu alisomea pengine kuwa daktari, amekosa kazi, ameenda kufanya kazi ya nyumba kule Saudi ama Qatar. It's so painful. But on the same note, Alfred Mutua aliweza kuzungumza akielezea kwamba it's not a bad thing kutafutia watu kazi za nje, huku akielezea kwamba hata kampuni ama mataifa kama Singapore, China na India, this is what they did, na ndio imewafikisha mahali ambapo walipo siku ya leo. Alisema hivi huku nikiwa nimenukuu, "What I want to tell Kenyans is do not be afraid to work. I have worked in the Middle East myself. If you look at countries like Singapore, China and India, they have benefited a lot from their workers working overseas." Maneno yake Alfred Mutua huku nikiwa nimeyanukuu. Alielezea kwamba watu hawafai kukataa hizi kazi even if it's something which you didn't study for or is something which seems low than what you expected. Just go do the job. Mutua akielezea kwamba ye mwenyewe aliwahi fanya hii kazi.
Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelewa moja mbili kuhusu siasa za Kenya mahali ambapo zimefika as of now. And it just seems that the government is under high pressure from the Kenyans. Ikiwa kwamba we thought that Kindiki will be sworn in within one day after being approved by parliament. But as you are speaking, still it's not clear siku ambayo the DP Kithure Kindiki atakuwa anaapishwa. Mtazamaji wangu, in case of anything nitakuwa papa hapa kukujulisha, nitahakikisha kwamba kuna habari zozote ambazo zinakupita. La muhimu ni kuhakikisha kwamba na wewe unazidi kunishow support yako kwa kusubscribe katika hii channel. Kwa hivyo kabla ya kuondoka, mtazamaji wangu, iwapo umependa habari na ungependa kupokea habari zingine za siasa, tafadhali subscribe katika hii channel, tupe like katika hii video, tuachie maoni yako kwenye comment section below. Tupatane muda na wakati mwingine tutakapokuwa na breaking news zingine. Natumai kwamba Mungu atazidi kukubariki iwapo unapitia changamoto, iwe ni ya kihela, financial, iwe ni yako kibinafsi, pengine you have personal reasons ama personal occurrences ambazo zinatokea katika maisha yako ambazo zinafanya mambo yawe magumu. Naomba Mungu aweze kuingilia kati na aweze kufanya hali yako iwe afadhali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tupatane next time in the next video. Kuwa na muda na wakati mwema. Bye bye, na Mungu azidi kukubariki. Subscribe.